Kwa hiyo niwapongeze sana kwa shauku yenu ya kujua hayo mabadiliko ya sheria na ili tuweze kuwa na uelewa pamoja. Kingine nitoe wito tu kwamba ni vyema kuanzia sasa tu kuendelea mbele, tusisubiri sana mpaka zitokee hizi semina. Sisi ofisi yetu viongozi wa biashara wanaelewa hao. Ziko wazi muda wote na tuko tayari kutoa ufafanuzi wa kisheria masuala yote yanayohusiana kikodi. Kwa hiyo milango iko wazi na kila siku ya Alhamisi ni siku ambayo sisi tunaitumia kutoa elimu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 kwa sababu kwa mwaka uliopita wa fedha tulikuwa tuna lengo la kukusanya bilioni 187, lakini tuliweza kukusanya bilioni 205 ambayo ilikuwa ni ufanisi wa 105%. Makusanyo hayo yametoka kwenye kodi ambazo mnalipa. Kwa hiyo mjipongeze, mjipigie kifua kwamba na nyie mnachangia katika kuwezesha serikali kutimiza majukumu yake hasa kwenye kutoa huduma za kijamii. Na naamini kwamba yote ambayo mmepewa ufafanuzi hapa kuhusiana na mabadiliko ya sheria hizi mmeyasikia na tutakwenda kuyafanyia kazi na tumekuwa na uelewa pamoja sasa. Na kwa mwaka huu wa fedha unaokuja pia tumepewa lengo kama ambavyo mmesikia, tunalo lengo la kukusanya bilioni 215 na tunaamini kwamba kwa ushirikiano ambao mmetupa kwa kipindi ambacho kimepita, basi mtatupa tena na ushirikiano kwa mwaka huu wa fedha ili tuweze kufikia malengo hayo ambayo tumepangiwa na serikali. Lakini nyie ni wadau muhimu, tunajenga nyumba moja. Fedha hizi tunazokusanya ndio mnaziona matokeo yake. Si wote tunapanda SGR hapa au hatupandi SGR? Sasa ndio matokeo ya hicho ambacho nyie mnachangia. Kwa hiyo nyie ni wadau muhimu. Sisi tuko upande mmoja, nyie mko upande wa pili, lakini kwa lengo kubwa kabisa la kuiletea nchi yetu maendeleo.
Ninaitwa Juliana Asei, ni mmiliki wa shule ya Elshadai hapa Dodoma. Kwanza naishukuru mamlaka ya TRA kwa ajili ya kutupa mafunzo kwa utaratibu wao kila mwaka inapotokea mabadiliko yoyote kisheria. Lakini niseme mafunzo hayo bado hayatoshi kwa sababu TRA kwa utendaji wake wa kazi wanaongozwa na sheria na sio jambo rahisi sana kujifunza kwa sisi tu kwa sababu tunafanya biashara. Kwa hiyo tungetamani sana sheria hizi, I mean masomo haya na semina hizi ziwe angalau mara mbili au mara nne kwa mwaka, kwa maana kwamba kila kota. Katika semina ya leo wametuambia mambo kadhaa kulingana na mabadiliko yaliyotokea nadhani baada ya bajeti iliyopita au katika mapendekezo yaliyopita. Kwa hiyo tumepata vitu kadhaa vingi, na mimi kila mtu ana concentrate katika eneo lake. Tuli concentrate zaidi kwenye eneo la mapato, kodi, mabadiliko katika mapato, kodi ya mapato. Na wakati mwingine tumeomba sana kwamba serikali itusaidie, hasa kupitia tume ambayo Mheshimiwa Rais aliandaa ya kukusanya maoni ya walipa kodi. Tungetamani wakutane na sisi kisekta, kwa sababu kama shule tuna mambo mengi sana ambayo tunadhani yakijumuishwa kwa wafanyabiashara wa kawaida hayaleti mantiki ile ambayo tunadhani kwetu ni sahihi, kwa sababu tunajua kabisa kazi ya kuelimisha wananchi ni kazi ya serikali. Sasa tunapofanya sisi watu binafsi ni kwamba serikali imetushirikisha katika kazi yake, haifanyi biashara kama biashara zingine. Tunajua tunatakiwa kulipa kodi, na mimi sipingani na hilo, nadhani pamoja na wenzangu, lakini utaratibu usio wafanyabiashara wa kawaida. Kwa hiyo mimi niseme kwa semina leo tumepata mengi, yapo ambayo tumejifunza kuhusiana na mabadiliko tuliyopewa, lakini mimi ningetamani semina hizi ziwe mara nyingi. Nilikuwa namwambia hapo mkurugenzi sijui au mkuu wa idara ya mafunzo kwamba anafanya vizuri, kwa sababu kila wakati kwa kweli wanatuita na kutuambia kuna mabadiliko gani yametokea. Kwa hiyo mimi niseme utamaduni huo udumu na utaendelea kutusaidia na kutufungua katika mambo mengi. Asanteni sana.
Naitwa Gilbert Chua, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dodoma JWT. Kwa ufupi niseme nimependa hizi semina zinazotolewa na serikali ya TRA kwa sababu zinasaidia kuwatambua, yaani kuambia wafanyabiashara ni kitu gani ambacho tufanye wakati tunaona nini. Kuna mambo mengi ambayo hatuyajui wakati ya kisheria, lakini tunapopata semina kama hizi, yako mambo tunayafahamu, yanatusaidia kuturahisishia kulipa kodi na kufahamu yale mambo ambayo yatakuwa yafanye ili uwe sawa sawa, kwa sababu yako mambo mengi tumezungumzia. Kwa mfano kufanya biashara kwenye online, wametuambia kulipa ni wajibu, na ili ulipe lazima uwe umefikia kwenye lengo la kwenye level ya kulipa kodi. Lakini kama una duka na unafanya biashara online, Unaruhusiwa kwa sababu tayari ushajisajili. Kikubwa tu ni kutoa ritani kwamba kwenye mtandao umeuza shilingi ngapi, ijumlishwe kwenye mauzo yako ya duka, zaidi ulipe kodi. Nihimize tu wafanyabiashara wale ambao kuna mambo ambayo pengine labda hayajui ya kisheria ya kodi, tutembelee kwenye ofisi za TRA, tuulize, tufanuliwe, tuweze kulipa kodi kwa jinsi tunavyotakiwa.